Ndio maana mko bize kujichubua ili muwe weupe, kwa sababu bado mmefungwa minyororo kwenye kichwa. Wenzenu wanautamani weusi, wewe uko bize na vipodozi, hulali bila vipodozi wewe. Hii hapa tube. Hii tube kabla ya kulala hii, kwanza unachukua kitambaa unajisafisha. Ukishajisafisha make sure kwamba hivi vichunusi unakuwa umevitoa damu, sawa? Unakuwa umevikamua namna hii. Yes, alafu unafanya hivi. Alafu kwenye komwe hapo unafanya mara tatu, pa pa pa. Ukimaliza unachukua tube unaipaka usoni. Ukimaliza kuna hii hapa inaitwa tesho. Hii tesho ni kama poda, unaipaka huko kwenye shingo. Alafu unakuja unamalizia rosheni yake hii hapa, hii hapa na hii hapa na hii hapa, inakuwa ni 3,400,000. Unanunua rosheni 3,400,000, kiwanja una. Kwa Matias hapo viwanja vinauzwa 1,500,000, 2,500,000. Kiwanja kabisa. Vijana wanajenga, mabinti wadogo wananunua kule. Wewe upo kwenye tubu unanunua rosheni ya milioni 3, milioni ili uwe mweupe, uwe kama mzungu. Na unakuta mengine ni majanaume nayo unakuta kwenye maduka ya vipodozi. Au unajua rosheni nani, vipele vimemtoka sana hapa, yani nasikia hadi aibu kazini. Anasikia aibu kazini mwanaume kuwa na vipere. Sasa sijui anaingia period. Sasa vipi? Sasa unaogopa vipere mwanaume? Mwanaume unaogopa vipere? Unaogopa chunusi mwanaume? Unakataa chunusi? Wewe ukimuona mwanaume yeyote yule ngozi imenyooka softi, yani hana kipere hata kimoja, mtandaoni na anaelezea rosheni, shughuli imeisha hapo.